Ninaitwa Mwalimu Helman John. Mungu amenipa neema ya kuwa mwalimu kwa huduma. Ninaishi Dar es Salaam na ninaabudu katika kanisa la Pentekoste Tanzania. Mimi ni mwalimu na kwa sababu ya ualimu wangu Mungu amenipa neema pia ya kuandika vitabu mbalimbali na nimekuwa nikifundisha kupitia redio, television pamoja na semina kama hizi, na ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwamba leo nimeweza kufanya semina yangu ya kwanza katika mkoa wa Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana baba yangu Mchungaji Festo Mwigune kwa ajili ya kutupa kibali kuweza kukutana mahali hapa kwa ajili ya semina hii. Ninajua kwamba hii imefanyika kama sehemu ya kuweza kulifanikisha jambo hili, lakini watu ambao wanasikiliza semina hii ni wengi sana, hata wale ambao hawako mahali hapa wanafuatilia semina hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niwape pole kwa changamoto ya mvua. Wako watu wengi sana ambao wameshindwa kufika kwa sababu ya mvua ambayo tulikuwa nayo tangu asubuhi na mapema. Lakini wewe ambaye umeweza kufika, ninakupongeza sana na ninajisikia vizuri kukuona katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi baada ya kusema maneno hayo machache, tutaenda sasa kuanza somo letu. Na kabla sijaendelea zaidi, nipende kusema kwamba somo ambalo tunaenda kujifunza leo linaitwa jinsi ya kutambua haiba yako na haiba ya mtu mwingine ili kuimarisha mahusiano kihuduma na kifamilia. Jinsi ya kutambua haiba yako na haiba ya mtu mwingine ili kuweza kuimarisha mahusiano yako wewe kihuduma pamoja na kifamilia. Somo hilo linapatikana kwenye kitabu hiki ambacho tutakitumia, lakini kitabu hiki ni mkusanyiko wa vitabu viwili. Kipengele sehemu ya somo hilo linapatikana kwenye kitabu changu kinaitwa Haiba ya Mtu na Jinsi ya Kuhusiana Naye. Lakini sehemu ya pili ya somo hilo inapatikana kwenye kitabu kitakatifu, maandiko matakatifu, Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu nitaenda haraka sana, ninaomba mnisaidie kwenye ile bahasha, viko vitini hivi vya somo. Ninaamini kwamba vitatutosha wote hapa. Ninaomba shemasi nisaidie watu waweze kupata hivyo vitini. Na hivyo vitini, ukipata hicho kitini, kama utapenda kuondoka nacho baadaye, nitaomba uweze kuchangia shilingi 1000 kwa ajili ya nakala, kwa ajili ya stationery, gharama za stationery. Lakini kama utahitaji kuondoka nayo, basi utarudisha hiyo nakala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Basi ninaomba tuende moja kwa moja kwenye somo letu la jinsi ya kutambua haiba yako na haiba ya mtu mwingine ili uweze kuimarisha mahusiano yako kihuduma na uweze kuimarisha mahusiano yako katika familia. Tutaanza kusoma kitabu cha Amosi sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Kitabu cha Amosi, Nabii Hosea, samahani, Nabii Hosea sura ile ya 4 na ule mstari wa 6. Tutaanzia pale. Nabii Hosea sura ile ya 4 na ule mstari wa 6, tutaanzia pale. Baada ya hapo tutaendelea. Maandiko matakatifu yanasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio mstari ambao tunasimama nao katika somo hili. Na kwa nini tujifunze leo habari hizi? Ni kwa sababu kama tukishindwa kupata maarifa sahihi katika eneo hili la haiba za watu, itachangia sana kuweza kushindwa kutembea na Mungu vizuri, kwa sababu kama hauwezi kuhusiana vizuri na watu ambao unaishi nao, unashirikiana nao, unatumika nao, unafanya nao kazi, hauwezi pia kuhusiana na Mungu vizuri. Kama hauwezi Kuhusiana vizuri na watu ambao unashinda nao kila siku, uko nao kila siku, tafsiri yake ni rahisi sana kwamba hata Mungu hauwezi kuhusiana naye. Ndio maana leo tunataka tujifunze kuhusiana na jinsi ya kuzitambua haiba zetu sisi, lakini na namna gani tunaweza kutambua haiba za watu wengine. Hiyo itusaidie kuweza kuwa na mahusiano mazuri na watu, ili kwa kuwa na mahusiano mazuri na watu itutoshe kabisa kuweza kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Natamani niseme kwa wazi wazi kwamba kuna watu leo ambao mahusiano yao na Mungu yamekuwa mabovu kwa sababu wameshindwa kuhusiana na watu vizuri. Na mara nyingi sana watumishi wa Mungu sana wengi huwa wanajificha kwenye msitu wa utumishi, wanashindwa kuwa watu sahihi kwa watu wanaohusiana nao, na hiyo inawapelekea pia kuendelea kuwa watumishi lakini ambao wamepoteza mwelekeo kihuduma.